Ni mapokezi ya Waziri wa Katiba na Sheria ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Songea mjini Dr. Damas Ndumbaro katika shule ya msingi Majimaji ikiongozwa na vijana wa hamasa wa Chama cha Mapinduzi. Hii ni katika hafla ya kukabidhi madarasa mawili ya shule ya msingi Majimaji iliyopo katika manispaa ya Songea, madarasa yaliyojengwa naye kupitia taasisi isiyokuwa ya kiserikali ya Songea Mississippi Foundation SOMI kwa ufadhili wa serikali ya Ujerumani. Akizungumza wakati wa kukabidhi madarasa hayo, Dr. Ndumbaro amesema hizi ni sehemu ya jitihada za ofisi yake ya kutatua changamoto zinazokabili shule mbalimbali kongwe ikiwemo uchakavu wa majengo, huku akiongeza kuwa SOMI imekuwa ikifadhili masomo ya watoto wasiokuwa na uwezo katika jimbo la Songea mjini.
Ubalozi wa Ujerumani ukakubali ombi hilo, ukatoa fedha takriban shilingi milioni 52, ukaipa Somi Foundation ili kufanya ukarabati wa majengo yote hapa. Lakini majengo haya yana mmiliki. Mmiliki ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia halmashauri ya manispaa ya Songea mjini. Tulipowashirikisha manispaa, wakamleta Injinia Karo kufanya tathmini. Injinia Karo akasema majengo haya hayapaswi kufanywa ukarabati kwa sababu muda wake wa kuishi umekwisha. Hao ndio wataalamu ambao serikali ya CCM inawataka, wenye kuweza kuishauri serikali vizuri na kukusaidia chama katika kutekeleza ilani yake. Ndipo tukasema sasa tutafanya ujenzi badala ya ukarabati. Majadiliano haya ya kutoka kwenye ukarabati kwenda kwenye ujenzi yalichukua miezi mitatu. Maana watu wa fedha walisema mtuandikie. Kwa hiyo tukamwambia Injinia Karo tuandikie Somi Foundation. Alipotuandikia Somi Foundation, na sisi tukawaandikia ubalozi wa Ujerumani, mpaka Ujerumani wanatoa idhini ya kubadilisha malengo ya mradi kutoka ukarabati kwenda ujenzi, ikachukua miezi mitatu. Katika miezi hiyo mitatu, Mheshimiwa Mwenyekiti, mengi yalisema. Wapo ambao walipita mtaani wakasema, Mheshimiwa mbunge ile fedha yote amekula. Nina mdogo wangu anaitwa Wakili Hilary Ndumbaro, ana gari yake Land Cruiser alinunua siku nyingi. Wakasema ile fedha ndio imenunua ile Land Cruiser ya Hilary. Serikali yetu ni serikali makini, ilikuja ikafuatilia na ikanioja hata mimi, nikawaambia hii ndio account number ya Somi, nendeni benki mkaangalie fedha iliingia lini na kama hata kuna shilingi ilitoka. Wakafuatilia wakakuta hamna fedha iliyotoka. Nikamwambia nendeni manispaa mkaongea na mkurugenzi. Mkurugenzi akasema sisi ndio tuliochelewesha kwa kubadilisha malengo. Na nisema hili Mheshimiwa Mwenyekiti, viongozi na wazazi wote tulioko hapa tujue kwamba mji wetu wa Songea ni mzuri sana kwenye kuongea. Tunaongea tunayajua na tusiyoyajua. Ujenzi ukaanza na hatimaye leo tunakuja kuzindua basi. NGO hii pia inasomesha watoto mbalimbali wenye uhitaji kuanzia 2004 mpaka sasa imeshasomesha watoto zaidi ya 120. Wengi wao wamefika Katika hatua ya chuo kikuu.
Dr. Ndumbaro amesema kuwa ujenzi wa madarasa hayo ni matokeo ya uwepo wa viongozi wa Chama cha Mapinduzi katika ngazi zote, huku akiwataka wananchi kuendelea kukiamini chama hicho na kwamba mchakato wa kupata ugombea wa chama hicho utatenda haki na kila mtu atapata anachostahili.
Kwa hiyo wazazi, madarasa haya ni matunda mazuri ya utekelezaji wa ilani ya CCM. Mimi mbunge wenu najua mahitaji ya kila sehemu. Nimeshazitembelea shule zote 84 za msingi za sekondari hapa manispaa. Nimefika mpaka Muungano kule, shule yenye uhitaji mkubwa kuliko shule yoyote, na nimeiombea madarasa mawili. Fedha hiyo itakuja. Shule ya Dr. Damas Ndumbaro Sekondari, tunapoongea hivi sasa, nimeiombea kisima cha maji kinachimbwa kuanzia jana, na nimeiombea hostel shilingi milioni 230 zitakuja muda wote, tunajenga hostel kule. Kazi ya mbunge mzuri sio kupita mitaani na kutukana, sio kupita mitaani na kuwasema viongozi vibaya, ni kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Anaitwa Mheshimiwa Balozi Daktari Emmanuel John Nchimbi. Mheshimiwa Nchimbi oye! Hivi sisi Wanasongea, nchi imetupa heshima ya kutupa mgombea mwenza ambaye anaenda kuwa makamu wa rais, mtoto wetu, mbunge wetu, ndugu yetu. Tunataka nini kingine? Dr. Nchimbi oye! Maana yake ni kwamba Oktoba, Samia Nchimbi, kura za maele. Chama tunamwambia endelea na cheo chako kwenye chama. Kama kuna mtu mtaalamu tunamwambia bwana, endelea na utaalamu wako. Kama kuna mtu anajua sana kujenga ofisi za chama, tunakwambia mahitaji yetu bado ni makubwa, endelea kutujengea ofisi za chama. CCM oye! Ndumbaro moto! Hivyo niwaombe, kwa kuwa tunawajua wagombea wetu katika ngazi ya kitaifa, tuanze kutembea nao sasa.
Niseme ndugu zangu wazazi na walimu, moja ya kazi tunayowaachia ni kulinda majengo, isiwe tena wanaetu wajukuu zetu wanakuja humu wanaandika, wanachora, wanagonga na mawe. Hiyo ni kazi yetu wazazi kuwahimiza wanafunzi, na ni kazi ya walimu kuwahimiza wanafunzi. CCM oye! Muungwana, Mwenyezi Mungu atakulipa, usiwe na wasiwasi. Chama kinatambua. Shaka yako nini bwana? Tuko pamoja.
Kwa upande wao viongozi mbalimbali walioshiriki hafla hiyo, akiwemo afisa elimu msingi, diwani kata ya Mjini na mwalimu mkuu wa shule ya msingi Majimaji, wamemshukuru Dr. Ndumbaro kwa jitihada zake.
Ndugu wananchi, mnaona majengo yetu yalivyo machakavu, lakini mheshimiwa mbunge kwa jinsi ambavyo anawiwa na wananchi wake akaona kuna haja kubwa sana ya kuhakikisha anaboresha mazingira ya shule ya msingi Majimaji. Tumpongezeni sana.
Kwa namna ya pekee tunakushukuru kwa kufanikisha ujenzi huu wa vyumba viwili vya madarasa na ofisi ya mwalimu mkuu. Asante sana Mheshimiwa Waziri. Ujenzi huu umewezesha kuwepo kwa mazingira rafiki ya kujifunzia kwa wanafunzi wetu. Aidha, umewezesha pia kupatikana kwa ofisi bora na ya kisasa ya mwalimu mkuu.
Tumefika kufanya jambo kubwa la kutuzindulia madarasa yetu ili yaweze kutumika.
Madarasa ambayo ni zao la wewe, kwa sababu bila wewe hayo madarasa tunayoongelea leo yasingepatikana.
Mimi ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Taarifa mbalimbali zinapatikana hapa kwa kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele upate taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Tufuate pia kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, X pamoja na TikTok, Toka Zamani TV.